Na kusema kwamba Yesu Kristo anapokuja anakuja kuondoa dhambi za ulimwengu. Kwa hiyo tunapokuwa tunamhubiri Yesu Kristo, Yesu Kristo baada ya kufufuka alisema ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atasulubiwa na siku ya tatu atafufuka na mataifa yote watahubiriwa habari za toba na ondoleo la dhambi. Kwa hiyo habari njema ambayo nimekuja nayo usiku wa leo ni habari ambayo inahusu utakaso. Sasa hebu tuangalie kidogo namna gani Yesu Kristo aliweza kufanya kazi hiyo ya utakaso. Namna gani Yesu Kristo aliweza kuondoa dhambi. Namna gani tunathibitisha namna gani au Yesu Kristo anatuthibitisha namna gani kwamba yeye anaondoa dhambi. Yeye anaondoa dhambi kwa namna gani na kwa namna ipi? Namna gani? Inawezekanaje kwamba yeye akaondoa dhambi badala ya ng'ombe na mbuzi ambazo Mungu alikuwa ameziagiza? Sasa kitabu cha Waefeso sura ya 2 kinatuambia maneno ambayo yanaweza yakatusaidia sana kuyazungumzia. Waefeso sura ya 2 mstari wa 12. Maneno haya yanasema hivi kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile. Mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake. Sijui niendelee.
Endelea.
Nyinyi hapo mlipokuwa mbali, sasa mmekuwa karibu kwa damu yake. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria na amri zilizokuwa katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiamua kuufisha ule uadui uliokuwepo. Kumbe Kristo kwa damu yake yeye alikuja kufisha ule uadui, alikuja kuondoa ule uadui. Wale watu ambao nasema zamani mlikuwa mbali, mlikuwa mwabudu Mungu duniani. Kwa hiyo dunia yote iliyokuwa imekaliwa na watu haikuwa na Mungu. Lakini sasa kwa sababu tumempokea Kristo, anasema kwa damu yake yeye alikuja kutupatanisha. Kwa maana ni kwamba alikuja kuondoa dhambi. Nimekuambia pale mwanzo, wale waliopokuwa wanachinja ng'ombe na mbuzi, baada ya ile damu kumwagwa pale, wale watu tayari walikuwa wamepatanishwa na Mungu. Na hapa tunaambia kwamba kwa damu ya Kristo sasa ambayo ilimwagika msalabani. Kwa Yesu Kristo alipokuwa pale msalabani, alikuwa anamwaga damu yake kuondoa uadui, na uadui ulikuwa ni dhambi, na uadui ulikuwa ni uasi. Maneno mengine ya namna hiyo yanatokea kwenye Waefeso sura ya 1 mstari wa 7. Hebu sikia maneno haya mengine ni mafupi lakini mazuri sana, yatakusaidia. Anasema katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi. Tunao ukombozi wetu, yaani msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa hiyo msamaha wa dhambi za mwanadamu, naongelea dhambi zako na zangu ambazo ulizitenda jana, leo, juzi, mwaka kesho na mwaka ujao. Yaani damu ya Yesu Kristo ndio inaleta ukombozi. Damu ya Yesu Kristo ndio inaleta upatanisho. Sasa kwa wingi wa ile neema, alipokuwa akimwaga damu, alikuwa tayari anamwaga damu kwa ajili ya kumpatanisha mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo ninapokuambia kwamba nakwambia habari njema, nazungumzia habari ambazo zinaweza kukufanya wewe ukawa msafi mbele za Mungu. Nazungumza habari ambazo zinaweza kukufanya wewe sasa hivi ukaanza kumwabudu Mungu. Habari ambazo zinaweza zikakufanya wewe sasa hivi ninapoongea baada ya dakika ngapi mbele ukawa ni mtoto wa Mungu. Sasa hivi ninapozungumzia ndani ya dakika 2 wewe unaweza ukafanyika kuwa mtu ambaye unazungumza na Mungu hana kwa hana.
Na ukifa kwa bahati mbaya ukaenda mbinguni,
Na ukifa sasa dakika hii, yani ninapomaliza hizi habari, endapo utakuwa umeziamini, naweza nikamaliza hapo, unakufa unaenda mbinguni dakika hii bila kutumia gharama zozote.
Bila kubatizwa, bila kufanya chochote.
Nakwambiaje, hii kinachotenda kazi hapa sasa hivi, utakapokuwa umeweka imani kwa hiki ninachokizungumza, moja kwa moja unakuwa connected na Mungu. Sasa unaweza kumwabudu Mungu na wewe unakuwa umefanyika mtoto wa Mungu.
Amen.
Sasa nisikilize, wakati mwingine unaweza ukawaza unasema mambo haya mambo yanatokea wapi? Mbona mara ya kwanza kuyasikia? Injili Imehubiriwa muda mrefu sana, lakini nataka niangalie, nikusomee kidogo kuhusu huu upatanisho ulifanyika namna gani, kwa sababu Biblia inasisitiza kwamba kupitia Yesu Kristo kwa damu yake, na nilikoanzia kule na kuonyesha kwamba kupitia Yesu Kristo tuna msamaha, kupitia Yesu Kristo tuna utakaso. Waebrania sura ya 9 mstari wa 11 kuna maneno mengine yanatusaidia, yanasema hivi: lakini Kristo akisha kuja, aliyekuwa ni mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, na hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu na ndama na ng'ombe yaliyonyunyuziwa wenye uchafu utakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo machafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Anasema sasa, sikiliza, anasema Kristo alipokwisha kuja, ambaye ndiye kuhani mkuu, tena si kwa damu ya mbuzi. Yaani Kristo hakuja kutumia damu ya mbuzi wala damu ya ndama wala damu ya nini. Vile vilikuwa vinatumika vinatakasa mwili. Sasa nasema si zaidi Yesu Kristo yeye ambaye yeye mwenyewe alipaingia patakatifu kwa damu yake, anaweza kutakasa dhamiri zetu, anaweza kutakasa na matendo yetu maovu, anaweza kutakasa na uuaji na uchafu wa namna yote ile. Kwa tunapomzungumzia Kristo tunazungumzia ambayo tuna uhakika naye. Yesu Kristo ambaye nakwambia habari zake, nina uhakika naye kwamba anaweza kusamehe, anaweza kukutengeneza, anaweza kukuimarisha, anaweza kukufanya mtoto ukawa kiumbe ambacho hakina hatia kabisa mbele za Mungu, hakina hatia kabisa mbele za Mungu. Waebrania sura ya 13, naomba niongezee hii nayo itakusaidia. Mstari wa 12 unasema hivi, kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango. Basi na tutoke tumwendee nje ya lango, tumwendee nje ya kambi, tukichukua shutumu lake. Kwa sababu ili Kristo awatakase wote watakaomjia kwa damu yake mwenyewe alipelekwa akateswa nje ya lango, akateswa juu ya msalaba. Alikuja kama kondoo ili amwage damu yake. Kwa damu yake atakase wale watu ambao watakuja kwake. Sawa sawa na ile neno la malaika kwamba huyu ndiye atakayechukua dhambi za watu wake. Sasa naomba niende haraka haraka hivi. Watu wake ni akina nani? Hiyo ndio swali. Yesu Kristo kweli alimwaga damu kwa ajili ya ulimwengu wote. Ina maana dhambi ilihukumiwa, dhambi haina tena nguvu kwa mtu. Sasa cha kujiuliza ni nini? Nani anaingia katika huo msamaha? Nani anaingia katika huo msamaha? Ndugu yangu, anayeingia katika huo msamaha ni mtu ambaye amempokea Yesu Kristo. Akisha kumpokea Yesu Kristo, huyo mtu anakuwa amefanyiwa ule utakaso ambao unauzungumzia hapa. Huyo mtu anapoamini anakuwa ametakaswa hapa hapa duniani. Aisubiri kwamba afike mbinguni, kwa sababu mbinguni hawezi kufika bila utakaso. Mbinguni ni mahali kutakatifu, kwa wanaoenda lazima wawe watakatifu. Kitabu cha Warumi sura ya 10 inatuambia maneno mengine mazuri sana ambayo yanaweza kukusaidia. Warumi sura ya 10 mstari wa 9 anasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Wakati ungali hai, unavyonisikiliza sasa hivi, wakati ungali hai, unaweza ukasikia habari za Kristo ukaziamini moyoni mwako kwamba Kristo kweli alisulubiwa msalabani ili amwage damu yake inipatanishe mimi na Baba. Utakapokwisha kuamini ukakiri kwa kinywa kwamba Kristo Yesu alifufuka ili na mimi nipate uzima wa milele, huyo mtu kama ni wewe dakika hii, Unakuwa umepokea wokovu. Wokovu ni hapa hapa duniani, kwa sababu tunaamini moyoni tukiwa hapa hapa duniani na tunakiri kwa kinywa tukiwa hapa hapa duniani. Hatusubiri kufa, tukisha kufa hatuwezi kuongea. Wala tukisha kufa hatuwezi kuamini. Baada ya kufa tunaenda kuwakilisha kule mbinguni. Kwa hiyo kinachotokea nini? Biblia inasema kwamba mtu akimwamini moyoni kwamba Kristo ni Bwana, alafu akakiri kwa kinywa, huyo mtu anahesabiwa haki. Maana ya kuhesabiwa haki ni kuondolewa katika hatia. Yaani sasa ulikuwa magereza, ulikuwa magereza sasa. Baada ya kuwa magereza umeletwa pale, unatakiwa kuhukumiwa. Unapoambiwa kuanzia leo hauna kosa, ina maana wewe umehesabiwa haki. Unatakiwa kuondoka gerezani dakika hiyo hiyo. Lakini hakuna anayeruhusiwa kukushika, awe polisi awe hakimu, hakuna anayeruhusiwa kukugusa. Sasa kitabu hiki cha Warumi na maneno mengine mazuri kwenye sura ya 3 mstari wa 23 kinasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho. Yaani wewe kama hutaki, hutaki tu, lakini Mungu amemweka Kristo awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Narudia kusema hii, narudia kusoma huu mstari. Kwa sababu wanadamu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho. Kwa namna gani sasa? Kwa njia moja tu ya imani katika damu yake. Kwa hiyo namna ya kupata huu msamaha, namna ya kupatanishwa ni kuweka imani katika damu ya Yesu Kristo. Ina maana uamini kwamba alimwaga msalabani, alafu uamini kwamba alifufuka katika wafu, yuko hai na anaishi milele. Kwa hiyo baada ya kuamini kitu kama hicho, unakuwa umesamehewa. Hiyo ndio habari njema ambayo nakwambia. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 38 anasema kwa ndugu zangu, kwa huyu mnahubiriwa msamaha wa dhambi, ili kwamba kila mwaminie anaweza kuhesabiwa haki kwa mambo ambayo hawezi kuhesabiwa kwa torati ya Musa. Kwa hiyo kwa mujibu wa torati ilipokuwa pale mwanzo, kuna vitu ambavyo kabisa usingeweza kuvikamilisha. Lakini kupitia Yesu Kristo unapata msamaha complete, msamaha mkamilifu ambao hauna mawaa wala hauna tatizo lolote, umekamilika. Yaani Yesu Kristo akumwaga damu kama ya ng'ombe wala ya mbuzi, alimwaga damu yake mwenyewe akapaingia patakatifu ili atukamilishe sisi tuweze kumwabudu Mungu. Kwa hiyo tunachotakiwa sasa kufanya nini? Tunatakiwa sisi kwa njia moja tu ya kuweka imani kwenye damu ya Yesu Kristo, sisi tunapokea msamaha wa dhambi. Na hiyo ndio habari njema ambayo nimekuletea leo, kwamba unahitaji kumpokea Kristo, unahitaji kumwamini Kristo, unahitaji kumkiri Kristo, na baada ya kufanya hayo mambo utakuwa umepata msamaha wa dhambi. Kuna watu wengine wanachanganyaga sana matirio haya. Anafikiri kwamba mtu akimpokea Yesu leo basi kesho hawezi kufanya kosa. Ng'ombe hajawahi kuzaliwa na pembe. Ng'ombe hajawahi kuzaliwa na pembe hata siku moja. Anazaliwa akiwa hana pembe, alafu pembe zinaanza kukua akiwa nje. Kwa kama unataka ng'ombe azaliwe na pembe, utakuwa unataka kumuua, unataka kubadilisha uwepo wake. Unapokuwa umekubali kumpokea Kristo, uhakika ni kwamba wewe kuanzia dakika hii ambayo nitamaliza maneno haya, kama utakuwa umeamini, wewe unakuwa ni mtakatifu.
Amen.
Napozungumzia utakatifu namaanisha kwamba unakuwa hauna hatia yoyote ambayo ilikuwa inakukumba kutoka kwa baba yako wa damu, hata ile ambayo ulifanya wewe. Unapompokea Yesu Kristo unakuwa umepokea upatanisho wa milele. Tena nasema alimwaga damu yake ili watakase wale wanaomwamini milele. Hiyo sio part time, wala sio swala ya siku moja. Hiyo ni swala ya milele. Kristo haji kusulubiwa tena. Kristo alishasulubiwa na alishamwaga damu yake na ameshafanyika kuwa kondoo wa kafara, ametolewa sadaka mara moja. Ameteseka msalabani kwa ajili ya kumwaga damu yake ili akusaidie wewe. Kwa hiyo siku zote ambazo nitakuwa nazungumza na wewe, nitakuwa nikikuzungumzia habari za kukusaidia kukuvuta karibu na Kristo. Kwa siku ya leo Ambayo nazungumza na wewe na kuelekeza mambo ambayo yanaweza yakakuingiza. Kwa nimeanza na hili somo wewe ambaye unanisikiliza kwa mara ya kwanza, ili uweze kujua kwamba wewe sasa hivi ni mtakatifu wa Mungu baada ya kuamini haya maneno. Biblia imeendelea kusisitiza tena na tena kwamba na waandikeni nyinyi watoto wachanga mjue kwamba mna msamaha wa dhambi nyinyi mnaomwamini Yesu Kristo. Yohana anaandika kwenye waraka wake wa kwanza sura ya 1 mstari wa 12. Na waandikeni nyinyi watoto wadogo mjue kwamba mna msamaha wa dhambi nyinyi mnaomwamini Yesu Kristo. Kwa sikwambii jambo la kubahatisha, na kuambia jambo ambalo ni la uhakika. Yesu Kristo anarudi, Yesu Kristo anakuja kuchukua wale waliomwamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea maneno haya kwa uchungu kidogo, ili kama uliwahi kusikia injili za namna nyingine ambazo zinakuonesha wewe mkosaji, mimi nataka wewe mkosaji ujue kwamba umesamehewa dhambi zako. Usijihukumu tena. Yesu anasema kila aniaminie mimi atakuwa na uzima wa milele. Anayeniamini mimi hatahukumiwa. Amepita kutoka mautini kwenda uzimani. Biashara imeisha. Hiyo biashara wewe hauna mchango wowote. Kazi ashaifanya msalabani. Umepita, unapokuwa umemwamini, umepita kutoka mautini. Yaani mshahara wa dhambi ni mauti. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo ukishatoka kwa shetani ukaja kwa Kristo, hauna tena udaiwi chochote na shetani. Wewe ni mtoto wa Mungu, umezaliwa na Mungu. Mwalimu, kuna swali?
Naam. Maswali yapo mengi tu, ila umefafanua vizuri kuhusu msamaha. Ni kama vile rais anapotoa msamaha kwa wafungwa.
Ndiyo.
Tumeshuhudia rais wetu hapa amewahi kutoa msamaha. Nani aliguswa tena baada ya ule msamaha? Nafikiri hakuna mtu tena aliyeguswa. Maswali hapo si unaweza kuyafuata.
Ndiyo.
Naweza tuwasomee maswali. Nimepata swali kutoka Nzovwe.
Ndiyo.
Anauliza, nimeweka imani yangu kwa Yesu, sasa nifanyeje? Nimeshaweka imani yangu kwa Yesu Kristo kama mwalimu, kama pastor alivyosema hapo, sasa yeye tayari ameweka imani yake. Kwanza ningependa kukupa hongera, umefanya uamuzi wa kubadilisha maisha yako. Sasa unachotakiwa kufanya ndugu yangu, hakikisha unauelewa vizuri wokovu.
Ndiyo. Ndiyo.
Asome vizuri wokovu, ajifunze, ajue anauelewa vizuri. Kujifunza atajifunza wapi? Tutakuelekeza.
Ndiyo.
Kama Yohana alivyosema, Yohana wa kwanza 5:13 anatuambia, nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele.
Ndiyo.
Mungu anataka tuelewe maana ya wokovu. Mungu anataka tuwe na ujasiri wa kufahamu kwa ukweli kwamba tumeokoka. Kingine, tafuta kanisa zuri linalofundisha Biblia. Yapo makanisa yanafundisha Biblia, nenda huko kajengo, utayajua vizuri, utaisimama imara katika wokovu wake. Usifikirie kanisa kama ni jengo tu, hapana. Kanisa ni watu. Ni muhimu sana kwa muaminio Yesu Kristo kushirikiana kwa pamoja na wengine.
Ndiyo mwalimu.
Maswali bado, huyu bado ana vipengele vingi, swali lake na vipengele vingi huyu.
Nafikiri ndiyo.
Na mshauri tena ajiunge, ajitengee muda wa kusoma Biblia, muda wa kukaa na Mungu, asome Biblia, ajenge uhusiano na watu ambao wanaweza kumsaidia kiroho.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukiwa na watu ambao wanaweza kusaidia, usirudi tena kwa wale rafiki zako ambao mlikuwa mnaenda nazo sehemu ambazo si sahihi. Sasa hivi tafuta marafiki wengine.
Ndiyo.
Hilo ni swali moja, yako mengine niendelee?
Nafikiri hiyo imeeleweka zaidi, na kama atakuwa hajaelewa vizuri atatafuta, tutamwelekeza zaidi, kwa sababu maswali ni mengi. Nafikiri unaweza kusoma lingine.
Okay. Inamaanisha nini kuwa Mkristo aliyezaliwa mara ya pili? Unaposema Mkristo huyu amezaliwa mara ya pili, huyu ametokea forest huyo. Anauliza inamaanisha nini kuwa Mkristo aliyezaliwa mara ya pili?
Ndiyo.
Ni kwamba huu msemo huu kuzaliwa mara ya pili unamaanisha kuzaliwa toka juu.
Ndiyo.
Ni mabadiliko ya moyo na ya kiroho, ni kuzaliwa upya, kuzaliwa upya au kuzaliwa mara ya pili ni kitendo au hatua ya kiungu ambayo uzima wa milele huwekwa kwa yule aaminie.
Ndiyo. Ndiyo.
Pia unafanyika mwana wa Mungu kama ulivyosema mwanzo. Nafikiri hapa kusikia kidogo.
Ndiyo.
Maandiko yako mengi sana, Wakorintho wa pili 5:17, Tito 5:3, Petro wa kwanza 1:3, Yohana wa kwanza 2:29. Mwingine naye la mwisho ili nafikiri itatosha.
Ndiyo.
Je, unajuaje kama una uhakika wa uzima wa milele?
Na kwamba ukifa dakika hiyo unakwenda mbinguni. Tumerudi tena kule kule.
Ndio.
Nafikiri hili lilishajibiwa, ila na mimi nimejaribu kutafuta majibu yangu hapa wakati huko hewani.
Ndio.
Kama vile vile nilivyosema toka mwanzo, Mungu anataka uwe na uhakika kwamba utaenda mbinguni. Yaani Mungu wewe mwenyewe ujijue kabisa, unaona hakika kwamba mimi ninakwenda. Biblia inasema nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele.
Ndio, ndio.
Ninyi mlioniamini, nyinyi mlioniamini jina la Bwana, jina la mwana wa Mungu. Yohana wa kwanza 5:13.
Ndio.
Hata hivyo Mungu kama tunavyojua, Mungu yeye ni mtakatifu, Mungu sio mwongo, Mungu hawezi kufanya kutudanganya. Yeye ni mwenye haki, hivyo ni lazima aadhibu dhambi. Dhambi Mungu lazima aadhibu kama hutaki kuzitubu. Lakini pia yeye ametuwekea njia ili tuweze tupate msamaha wa dhambi zetu.
Ndio.
Yesu mwenyewe alisema, mimi ndimi njia ya ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yohana 14:6.
Ndio.
Yesu alitufia pale msalabani. Kwa maana Kristo ndiye alikufa mara moja kwa dhambi zetu, mwenye haki kwa ajili ya wasio na haki, ili atulete kwa Mungu.
Ndio. Zetu zote. Ndio.
Wa Petro wa kwanza 3:18.
Ndio.
Yesu alifufuliwa kutoka wafu, alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili tupate kusamehewa dhambi zetu.
Ndio.
Warumi 4:25.
Amen. Kwa hiyo kwa ufupi mwalimu, naweza nikamwambia mtu ambaye ananisikiliza hivi, zile hasira ambazo nimeanza nazo kuzisimulia kuhusu Adamu na Ibilisi, Mungu aliamua kuzifutilia mbali.
Amen. Naam.
Yaani namaanisha kwamba Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo zile hasira za Mungu ambazo alikuwa amemfukuza mwanadamu, amemweka mbali na yeye, Mungu aliamua kuzifuta, akaamua kutoa sadaka kwa ajili ya dhambi za mwanadamu. Kwa sababu hiyo basi Mungu hana hasira tena na wanadamu. Mungu ameamua kutoa sadaka kwa ajili ya dhambi zile zile ambazo zilitutenga sisi na yeye. Kwa hiyo mwanadamu ambaye ataweka imani kwa Yesu Kristo atakuwa kwenye hukumu ile ile sawasawa na Ibilisi. Narudia kuweka msisitizo. Shetani hana nafasi tena ya kutubu, hana nafasi ya wokovu, ila ana nafasi ya kuwekwa jehanamu. Kwa hiyo na mwanadamu ambaye hatamwamini Kristo kuja kwenye huu msamaha atawekwa kwenye sehemu moja tu na Ibilisi. Kwa unachohitajika nini? Ni kuja katika huu msamaha. Mwalimu, kuna swali hapa mimi natamani lijibu.
Jambo alijibu.
Anasema, Pastor, ni dhambi gani tunafanya zinatutenga na Mungu? Na mbona makanisa yanatutenga? Hili swali naomba nilijibu kwa sababu huyu sio mtu wa kwanza kuniuliza swali la namna hii. Ukweli ni kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kututenga na Mungu. Biblia imeweka wazi kwamba nimejua hakika ya kwamba hakuna kitu chochote kinaweza kutenga na upendo wa Mungu ulio katika Yesu Kristo. Iwe njaa, kifo, mauti. Vimetaja vitu vingi pale kwamba hakuna kitu kinaweza kutenga na Mungu. Kinachoweza kutenga na Mungu ni kitu kimoja tu, kumkataa Yesu. Kwa hiyo tunachokifanya ni nini? Ikiwa mtu tayari ameamini, ameshampokea Kristo, huyo mtu ana access ya msamaha mpaka siku ya mwisho, isipokuwa ikitokea tu akamwacha Yesu Kristo basi. Kwa hiyo kama kanisa lako linakutenga, ni utaratibu ambao kanisa limeuweka. Lakini Mungu hajawahi kutenga mtu, wala Mungu hajawahi kuacha mtu. Mtu ndo anaweza kumwacha Mungu, yaani mtu ndo anaweza akamkana Yesu, lakini Yesu hawezi kuacha mtu hata siku moja. Na mtu anayemwamini Yesu anaishi chini ya Kristo. Biblia inasema kwamba tumekufa na kufufuka pamoja na Yesu Kristo. Hatuko hai tena, bali Yesu Kristo ni hai ndani yetu. Sasa sijajua kama kuna kitu kinaweza kikanifufua tena, alafu kikuja kunifanya nini, sijui niwe namna gani tena. Kwa hiyo ndugu yangu, kama kanisa lako likikutenga, usiwe na kiburi, labda ni utaratibu wao, lakini Mungu hajakutenga. Mungu anakusamehe siku hiyo hiyo ikiwa utaenda kukiri dhambi yako mbele ya Mungu. Ikiwa ikitokea umefanya jambo baya ambalo Roho Mtakatifu anakushuhudia kwamba hili jambo sio zuri, haijampendeza Mungu, ukienda kulikiri ile dhambi mbele za Mungu, ile unasamehewa dakika hiyo hiyo, ndugu yangu, wala haisubiri mwezi au mwaka.
Unasamehewa siku hiyo hiyo. Kwa endelea kumwabudu Mungu, songa mbele. Umetakaswa milele. Wewe umehesabiwa haki milele. Usirudi nyuma kwa sababu ya changamoto utakazozikutana duniani. Nimekwambia ng'ombe hajawahi kuzaliwa na mapembe. Unapozaliwa mapembe yanavyozidi kukua kukua kukua, utajikuta hata hayo makosa ambayo yanakutesa kila siku yatapotea. Kwa unahitaji kufundishwa vizuri, unahitaji kuelekezwa vizuri mpaka ukakomaa na ukakua. Sio habari za kutengwa kwamba zitakukomaza, au habari za kufanya kwamba zitakusaidia. No, unatakiwa kukaa na Kristo siku zote. Kristo aisha mwaga damu yake. Lakini ikitokea ukamwacha Yesu, yaani umekwisha mwamini na umetakaswa, ukamwacha Kristo, yaani Kristo ukawa humtaki tena, ukaacha wokovu, utapata adhabu kubwa sana. Kwa unapokuja kwa Yesu usimwache hata dakika moja. Endelea kuweka tumaini kwake na wewe utakuwa na uzima milele na hakika utaenda mbinguni. Hakuna mjadala, utaenda mbinguni. Kwa weka imani kwa Yesu, tubu, mwamini Kristo, ubatizwe, alafu endelea kujifunza mambo yanayomhusu Yesu. Biashara imeisha, achana na mambo mengine. Huo ndio wokovu. Mwalimu, kuna swali lingine muda mbele.
Kuna mtu amewahi hapo hapo, naona amefuata maelezo yako yamejenga swali. Anauliza, hivi kweli tunapata msamaha kirahisi namna hii ukilinganisha na hukumu ya jehanamu ya milele? Hivi kweli msamaha unaweza kuwa kirahisi namna hii? Ni kweli kabisa. Hakuna lolote unaweza kufanya ili ustahili msamaha.
Usamehewe. Ndio, ndio, hakuna kabisa.
Hakuna tunaweza kufanya. Na Mungu kama tulivyosema ni mtakatifu. Mungu huwezi hata kumhonga, huwezi ili akusamehe. Msamaha ni wa kuupokea tu kwa imani kupitia neema na huruma za Mungu.
Mm.
Hatuna chochote tunaweza kufanya zaidi kumwamini Yesu, kumkiri Yesu.
Ndio, ndio. Mm.
Tunapokea kwa neema na huruma za Mungu tu.
Hakuna, narudia tena, hakuna kitu ambacho mwanadamu anaweza kufanya akastahili kupata haki mbele za Mungu. Yaani mwanadamu alivyo amejaa mema na mabaya.
Hakuna.
Kwa hiyo ana kitu ambacho kinaweza kikamfanya yeye aonekane msafi mbele za Mungu. Ndio maana Biblia inasema hakuna mwanadamu atakayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani, kwamba haki ya Mungu imedhihirishwa pasipo matendo ya sheria. Ni haki inayopatikana kwa imani kwa Yesu Kristo, kwa njia ya ukombozi ulio katika damu yake. Kwa hiyo hakuna, yani hata ungejitahidi kufanya nini, uwezi.
Lazima utakwama tu.
Leo.